Hatujajipanga vizuri katika swala zima la upangaji wa miji yetu. Kwa ESRF niwapongeze sana kwa kazi kubwa sana, utafiti wenu mnaofanya. Nimesikia tafiti yako pale, taarifa yenu ya utafiti kwamba kwa mfano jiji la Dar es Salaam ni miongoni mwa jiji, liko jiji la sita linalokuwa kwa kasi sana duniani. Kwa hili tuna kila sababu kwa nini watafiti mnapokuja na mambo kama haya na kuweka mipango nini tufanye kama taifa, ni jambo jema, niwapongeze sana sana sana. Lakini ndugu zangu washiriki wa mkutano huu ama wa uzinduzi huu, mimi kazi yangu ni ndogo tu. Tena hapa ningekuja ningesema mpango umezinduliwa rasmi, tembea, biashara ingekuwa imeisha. Lakini nina sababu kidogo tuzungumze machache. Jambo la kwanza, ajenda hii ya mipango miji yetu au ajenda inayokuja TURAP yetu, mpango huu unaokuja. Kwanza naomba niwaambie ni mpango muhimu sana kwa mustakabali wa taifa letu. Taarifa yetu kama mnavyojua kwamba dira yetu ambayo ya 2025 inapojielekeza kwamba tukifika mwaka 2025 lengo letu tuwe taifa lilioingia katika uchumi wa kati. Ninafahamu sasa hivi tumesha nusa nusa huko, lakini target yetu itafika 2025 ni kwamba tuwe taifa lenye uchumi wa kati. Uchumi huo wa kati lazima tuende sambamba vizuri na jinsi gani miji yetu inapangwa. Na jambo lingine ukiangalia, ndio maana mimi nishukuru sana kwa hili jambo mliokuja nalo mapema. Huku nyuma tulikotoka tulikuwa hali yetu sio shwari. Na hata mnaangalia hili jiji tunaosema linakuwa sana, jiji la Dar es Salaam. Leo hii ukitaka kuona ladha ya jiji la Dar es Salaam, uwe unashuka na ndege katika jiji la Dar es Salaam. Alafu rubani wa ndege afanye makusudi asikupitishe maeneo ya Mbezi huku, ende akupitishe maeneo ya Majohe huku Vingunguti, afu ulendi pale. Ukiwa Mtanzania utatamani kama vile uiname unajifanya unavaa socks, hutaki kuona mji wako wa Dar es Salaam. Mji uko hovyo, umejengwa kiholela. Hata athari mfano moto unapotokea, hata gari la kwenda kurescue watu linashindikana. Na hatujafanya research ya kutosha kuona athari za miji yetu ilivyokuwa holela. Ni majanga mangapi tumeshindwa kuweza kuwaokoa wananchi wetu kwa sababu tu ya kukosa good plan katika miji yetu. Kwa hiyo ESRF mimi nawapongeza sana kwa hili jambo mliokuwa nalo. Lakini taifa letu hili leo hii unavyojielekeza, kwanza ukiangalia kwa mfano jinsi mwenendo wa serikali ya awamu ya tano inavyofanya, ukiangalia swala zima la uwekezaji wa nishati ya umeme, ukizungumza swala zima la umeme wa REA unaenda mpaka vijijini, miji midogo inakuwa. Ukiangalia uwekezaji swala zima la ujenzi wa barabara mbalimbali, bila kuwa na mpango mzuri kazi wa kuwahi mapema na kuweza kuharakisha kutengeneza mambo vizuri, inawezekana tukaishi katika maisha yasiyokuwa sawa sawa. Kwa hiyo naomba niseme hili jambo ni jambo kubwa kwa mustakabali wa nchi yetu. Na sisi tuseme tunashauri kipindi hiki kidogo cha hii serikali ya awamu ya tano na tunaondoka nayo, mabadiliko haya makubwa, na mimi niombe kikosi kazi kilichofanya hii kazi baadaye sasa twende kwa vitendo zaidi katika kila wizara. Mabadiliko makubwa yetu ya uwekezaji unaofanyika hivi sasa, hili jambo ni jambo muhimu sana la kuliratibu haraka na kulifanyia kazi. Fursa hizi, kwa mfano ujenzi wetu wa standard gauge ambao unasababisha miji yetu sasa, inawezekana watu wengi sasa hivi kutakuwa na kimbilio kubwa katika maeneo ya miji, hasa maeneo yote ya station zetu zote za standard gauge. Lakini leo hii kwamba swala la kuzalisha nishati ya umeme kwa kiwango kikubwa, uwekezaji mkubwa sana wa megawatts takriban 2115.
Kule Rufiji. Umeme ule manake utaenda kuchagiza viwanda maeneo mbalimbali. Viwanda hivi manake vitavyojengwa na watu, manake kimbilio la watu wanaotaka ajira, vijana mbalimbali. Ujenzi wa holela inawezekana ukatamalaki maeneo mbalimbali. Nchi itakuwa kama kituko. Kwa hiyo jambo hili ni jambo kubwa. Ninafahamu tumeanza. Angelina Mabula anazungumza takriban sasa tuna mipango takriban 30 ya miji yetu, takriban 30. Na mipango hiyo ukiangalia kwa kiwango kikubwa tumecategorize kwa mfano nchi yetu katika maeneo mbalimbali katika utekelezaji miundombinu mbalimbali tunaimarisha. Kwa mfano katika miji yetu mikakati tumeweka miji mikakati miji 8. Mji wa Tanga, mji wa Mbeya, mji wa Arusha, mji wa Mwanza, Ilemela pale kwa mtani wangu Mabula, lakini kuna Ujiji, kuna Mtwara Mikindani na jiji la Dodoma. Miji hii yote kwa ujumla wake tulipata funds za shilingi bilioni 800.5. Na katika miji hii kazi kubwa iliyofanyika ni swala zima wa ujenzi wa miundombinu ya barabara, ujenzi wa madampo ya kisasa, kila kinachofanyika kizuri kubadilisha miji hii iwe miji ya kisasa zaidi. Lakini mwisho wa siku kuna component ya swala zima la mipango miji. Lakini tuna miji yetu 18 ambayo kuimarisha miundombinu hii, ukianzia kuanzia kunaanza mji wa Musoma kule, unakuja Bariadi, unakuja Tabora, unakuja Mpanda, unakuja Sumbawanga, unaenda Lindi, unaenda Morogoro, unaenda Iringa, unakuja Babati, maeneo yote zenye halmashauri ya miji pamoja na manispaa. Uwekezaji mkubwa wa miundombinu ya barabara. Lakini miongoni mwa sharti mojawapo kufanya kwamba lazima maeneo hayo tuwe na mipango miji. Nishukuru sana Wizara ya Ardhi ambayo sisi kazi yetu ni kwamba miji ipangike, lakini Wizara ya Ardhi wao katika technicality wamesaidia kwa ajili ya kulisimamia jambo hilo. Angelina Mabula, mpelekee Mheshimiwa Waziri salamu hizi kwa kazi kubwa mlioifanya. Huko tulianza sehemu ya awali, na ndio maana rasi hapa wa Tanga anafahamu mji wake wa Tanga zamani, afadhali Tanga kidogo, lakini kuna miji mingine ilikuwa hali mbaya sana. Lengo kubwa ni kwamba hii miji tulianza kuiwahi, hii miji ambayo inaokua bila kuchukua na master plan zetu tulizozitengeneza vizuri, hali itakuwa mbaya. Kwa sababu kama mji wa Dar es Salaam tumeshachelewa pale, japo sasa hivi tunawahi, lakini kwa kiwango kikubwa mji wa Dar es Salaam umefanyaje? Tulichelewa. Hata wakati mwingine unatamani kama vile inawezekana uchukue greda uvamie huku Tandale, Vingunguti, Buguruni kote upige greda, alafu utengeneze tena upya. Unatamani kitu kama hicho. Na ndio maana hata sasa hivi kuna mradi ule wa DMDP. Component ya DMDP licha ya kufanya restructuring ya jiji la Dar es Salaam, tunavunja baadhi ya mitaa mingine kutengeneza angalau watu waweze kupita. Ukienda kule maeneo ya Kijichi na Mbagala Kuu, sehemu zingine zilikuwa hazipitiki kabisa. Tulichokufanya ni kuanza kudemolish baadhi ya maeneo, kutengeneza barabara upya. Ni kwa sababu tulikuwa hatuna mpango mzuri wa nani. Kwa hiyo hii TULAB inapokuja hivi, sisi wa Tanzania kwa ujumla wetu, kwa sababu hapa nazungumza hii ni miji, ni manispaa, halmashauri ya miji na pamoja na majiji. Lakini leo kuna vimiji vidogo vidogo vinavyokuwa. Leo hii nenda pale Kibaigwa, nenda Lamadi, nenda maeneo yote unapokwenda, maeneo miji inakuwa kwa kasi. Na katika nchi ambazo ukifanya tafiti duniani, na hasa huu ukanda wetu wa Afrika, na hasa hii bloko yetu ya SADC, Tanzania ni nchi ambayo miji yake inakuwa kwa kasi sana. Na kwa sababu hata population yetu, kwa sababu leo hii ukichukua Botswana na Namibia, population yao haizidi hata population ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo population yetu na watu wanavyoenda na fursa za vijana wasomi wanavyonani. Na bahati mbaya sana kila mtu sasa hivi akimaliza kazi, akimaliza chuo lazima akae mjini, akipata kijenga, akipata shilingi 2000 lazima achukue tofali, aanze kujenga. Ina maana swala zima la utaratibu huu mnaopanga, wataalamu mliokuja nao, hakika mimi naamini ndio ukombozi wa kulitengeneza taifa letu likawe taifa zuri zaidi. Ongezeko la watu katika miji yetu ni kubwa, halina mjadala. Sijajua takwimu ya sasa, lakini kwa jiji la Dar es Salaam na hali kadhalika sasa hivi jiji la Dodoma, Idadi ya watu ukiangalia, ukichukua mfano Dodoma tu, idadi ya watu ukiangalia miaka 5 iliyopita na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Hii ni ya kiashiria kwamba panapopatikana fursa, idadi ya watu inaongezeka. Idadi ya watu isiongezeka, tusipopanga mapema, changamoto yake inakuwa ni kubwa sana. Na ndio maana nitolee mfano tu kwa Dodoma. Nipongeze sana katika mamlaka za serikali za mitaa ambayo naisimamia katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwapongeze sana Dodoma kwa kazi kubwa wanaofanya, wanaojitahidi kuendelea kupanga mji huu. Angalau tunakuwa na jiji linalofanana. Leo ukienda maeneo mbalimbali unakuta kabisa kuna kazi inafanyika. Hii maana yake ina add value katika mpango wetu hii, katika TULAB yetu. Kwamba sasa kama kuna mambo ambayo hata yalikuwa yanafanyika lakini hayafanyiki vizuri zaidi, maana yake sasa hivi tuna njia nzuri ya kutupeleka kule tunapokusudia. Jambo kubwa kama ilivyosema wadau, walivyosema nitangulia awali, kwamba ni jukumu la wadau wote mbalimbali sasa kuhakikisha jambo hili sio jambo la mtu mmoja. Jambo hili ni jambo la kila mtu, sio jambo la ESRF. ESRF wao ni wataalamu, ni expert, wanatuandalia nini sisi wengine tuweze kutimiza wajibu wetu. Mimi nafahamu ofisi yangu ina jukumu kubwa sana ya utekelezaji wa jambo hili, lakini najua Wizara ya Ardhi kwanza, jukumu la upimaji, jukumu la utoaji hati miliki za watu, zote hizi ni jukumu lote la mchanganyiko wa pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba swala hili tunaenda kulifanya vizuri. Lakini upangaji wa miji yetu ya miji unasaidia hata ukusanyaji wa mapato. Leo hii tuseme kuna nyumba ngapi sana zingine hazilipiwi kodi. Katika tafiti zetu sisi tulivyofanya kupitia mradi wa Tanzania Strategic Institute Project, baada ya kusimika mifumo ya ukusanyaji wa mapato na baada ya kubainisha na zile master plan ambao Wizara ya Ardhi mmetusaidia sana kufanya ile kazi nzuri. Leo hii unaona baadhi ya maeneo mengine hata ukusanyaji wa mapato umeongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo swala la mapato na swala la uchumi wa nchi, tunapojielekeza swala zima la hii ajenda yetu tunaozungumza hapa, tunaenda kuzungumza ajenda ya nchi yetu. Tulipokuwa Tabora pale nilizungumza, tulizindua mfumo jinsi gani Geographical Information System, wadau wote ambao tutapaswa katika utekelezaji wa mpango huu. Naomba tujipange wote kwa pamoja kwenda kutekeleza mpango huu kwa nguvu kubwa. Ninafahamu mpango umeainisha kila mtu atafanya nini katika eneo lake. Na mimi hapa nitoe commitment ya ofisi ya TAMISEMI, nikijua wazi kwamba mpango huu, eneo langu hili ni eneo kubwa la kuhakikisha mpango huu unafanyika vizuri. Niwaagize wote wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa ambao wao ndio wasimamizi wa secretariat za mikoa, kwamba mpango huu, jambo la kwanza, twende tukaainishe eneo kwa eneo, eneo lipi linatupasa katika maeneo yetu, twende tukazisimamia mamlaka za serikali za mitaa tuweze kupata mafanikio makubwa. Lakini upande wa Wizara ya Ardhi, nadhani sina mashaka na Wizara ya Ardhi, kwa kasi kubwa mnaondoka nayo, jambo hili halina muujiza. Lakini upande wa Wizara ya Fedha, sababu unajua swala hili lina swala zima la resource mobilization, kufanikisha mambo mbalimbali. Naibu Katibu Mkuu, nipelekee salamu hizi kwa Waziri wa Fedha. Nina imani hakuna mambo, hakuna madokezo yatayokwama mezani. Maana wakati mwingine madokezo yanakwama mezani. Ninaamini hakuna madokezo yatayokwama mezani. Lakini hali kadhalika wadau mbalimbali, hasa vyombo vya habari, na kila sababu na nyinyi kutangaza kwamba nchi yetu sasa tuna mpango mpya swala zima la kuboresha miji yetu. Nini tupanga, lakini ninyi ndio sauti ya watu wengi waweze kufika katika njia ya karibu. Hakika katika jambo hili binafsi naomba niwashukuru sana wadau wetu ambao mmetoka maeneo mbalimbali na mmeshiriki katika swala zima la kufandi na kufanya facilitation mambo mbalimbali kufanikisha mpango huu. Niwashukuru sana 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 sana. Nimeambiwa wengine wametoka Uingereza, wengine wametoka Marekani, wengine wametoka South Africa. Tunawashukuru sana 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 kwa ushirikiano wenu wa pamoja wa kuhakikisha kwamba TULAB inasimama na inaenda mbele ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kimsingi naomba tuseme jukumu hili la mpango huu ni jukumu la kwetu sote. Hatuna sababu ya mtu yoyote kumwacha nyuma katika mpango huu. Kila mtu aweze kushiriki katika njia moja au nyingine. Lengo kubwa ni kwamba mwisho wa siku tuje kujivunia kwamba katika eneo la jiji la Dodoma watu walikaa katika jengo la hazina Wakaweza kuzindua mpango ambao leo hii ndio Tanzania tulikuwa tunaitamani. Tufanye kumbukumbu ya rejea baadaye katika siku, katika vitabu vyetu kwamba siku ya tarehe 21 mpango maalum wa uboreshaji wa miji ulizinduliwa Tanzania kuhakikisha kwamba nchi yetu hasa hususan katika swala zima la upangaji wa miji yetu imekuwa miji salama ya kuweza kuishi kama Watanzania wenye furaha na amani. Ndugu zangu, mimi naomba niwashukuru sana. Hapa kazi yangu nilisema kwamba aidha nilivyoitwa pale mwanzo ningesema mpango umefanyaje, umezinduliwa rasmi. Nilitaka tukuunge.